Ikiwa kwa mara nyingine, kwa maana ya mara nne mfululizo kuchukua ubingwa huu, ni heshima kwa wanasimba wote. Heshima hii inamgusa kila anayejua yeye ni mwanasimba, basi ubingwa huu ni wake. Nashukuru sana wachezaji, nawashukuru staff wa benchi la ufundi, wameipambania klabu hii katika msimu huu ambao unaweza ukasema ulikuwa na changamoto za kawaida katika mpira, lakini mwisho wa siku tumechukua ubingwa kwa margin kubwa. Margin sasa tuna point 9 mbele yani tufuatia. Manake ni kitu cha heshima kubwa kuchukua ubingwa kwa point 9 mbele, ni heshima kubwa. Kila mwaka tunaendelea kudominate championship yetu na kama nilivyokuwa nasema siku zote, malengo yetu ni kuchukua back to back 10. Kwa jinsi ilivyo na uwezekano wa timu nyingine ninavyoziona, namna wanavyojipanga, namna wanavyosajili, wanavyoendesha mipango yao, hata sisi tusiongeze kitu kikubwa sana, hivi hivi tu kwa jinsi status ya Tanzania, clubs za Tanzania ilivyo, na kuhakikishia 10 years zinafika bila wasiwasi. Sisi tunaendesha timu tofauti na watu wengi wanavyoendesha, tunasajili tofauti na watu wengi wanavyosajili. Kwa hiyo nikiangalia wapinzani wetu ambao labda ndio wanaweza wakawa washindani katika championship, naona hapana, wao wanakuwa na malengo ya muda mfupi, wana visherehe vya muda mfupi, wanapenda kujifurahisha kwa kitu ambacho hakina maana. Wanaweza wakafurahia basi zifu kama vile wamechukua ubingwa wa dunia, wanaweza wakafurahia kukosa goli kwa Gadi kama vile wamechukua ubingwa wa Ulaya. Sisi hatuna malengo hayo. Mwana Simba hatafurahi vitu hivi. Tunapiga hesabu, tumepoteza hiki tukifanya, yani wenzetu hawana hesabu zao hizo, hesabu zao wao ni malengo ya muda mfupi. Kama hivyo wametufunga goli moja, oh, washamaliza ligi. Sasa inawezekana oh, unamfunga mwenzio umepata point 3, ushamaliza ligi, mwenzio aenda kuchukua kikombe. Ah, alofurahi mwisho nani? Nawauliza, nani alofurahi mwisho? Sisi na wao, nani mwenye kombe? Ni jukumu la bodi ya ligi kutangazia watatupa kikombe chetu lini. Maana mwanzo walisema mpaka tukamilishe kabisa iwe official. Sasa ishakuwa official. Boimanda, nakuuliza mwanahabari mwenzangu, lini mnatukabidhi? Tuna hamnacho, lakini tunataka tujue hili tunapewa na Azam au na Namungo, watu waambie tuanze sherehe. Tunataka sherehe, lazima tufanye sherehe. Sherehe hili ni kombe la sherehe. Na kwa kuongezea, kwa sababu tunayo malengo ya muda mrefu, tutatoa ofa fulani kwa ajili ya watoto kwenye mechi ambayo tutakabidhiwa kombe. Hawa ndio Simba wa baadaye. Yaani Simba wa baadaye, tunatengeneza Simba ya miaka 10, 15 ijayo. Simba ya kina Manara itaondoka, atakuja msemaji mwingine. Lazima tuwatengeneze leo. Yaani Simba ni kama lichama cha siasa hivi likubwa, kama li CCM hivi au ANC. Ni dude fulani kubwa, lina mipango ya muda mrefu, ya muda mfupi. Yaani ni taasisi fulani. Kwa hiyo moja ya malengo yetu makubwa ni kutengeneza fan base ya baadaye ambayo haitengenezwi kesho, lazima niitengeneze mimi leo. Na nawaambia watu kwamba tunataka kuweka mpango maalum wa kufanya hiki kikombe watoto wawe sehemu ya furaha. Hawa tunawatengeneza baadaye. Ndio maana siku hizi katika kila nyumba penye watoto watatu, wawili wanakuwa Simba, penye watoto wanne, watatu wanakuwa Simba. Hii haikuja tu kwa bahati mbaya, ni matokeo ya uwanjani, lakini na branding tunaoifanya ikiongozwa na Dela Boss Haji Manara.